Ipo siku inakuja, Mungu atamlipa mwanadamu sawa sana anavyotenda. Warumi 2 mstari wake ni wa 6. Warumi 2 mstari wake ni wa 6. Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Warumi 2 mstari wa 6. Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Mungu anasema kuna siku inakuja, kuna siku inakuja utalipwa sawasawa na vile unatenda leo, yale ambayo unayafanya hapa duniani. Kuna siku inakuja, Mungu anasema utalipwa, utalipwa sawasawa na vile unavyotenda. Leo umetenda nini? Jana umetenda nini? Maisha yako yako aje? Mungu anasema katika Warumi 2 mstari wake ni wa 6, kwa maana Mungu atamlipa kila mtu, kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Mungu anasema atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Warumi 2 mstari wa 6. Hili ni neno, hili ni neno. Unapotenda maovu, unapoenda kwa njia mbaya, usifikirie siku moja hautasimama mbele za Mungu. Mungu anasema kuna siku inakuja, kuna siku inakuja, mimi na wewe tutasimama mbele yake. Hiyo siku haiko mbali. Mwanadamu anapokufa, mwanadamu anapoondoka duniani, tayari hawezi badilisha chochote, anangoja siku hiyo. Mungu anasema kwa Warumi 2 mstari wa 6, kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Mungu anajua matendo yako ni maovu, matendo yangu ni maovu, na anakuamuru utubu kutoka kwa njia mbaya, umwamini Yesu Kristo akuhesabie matendo ya Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Geuka kutoka kwa matendo mabaya, geuka kutoka kwa mwenendo mbaya, kwa maana kuna siku inakuja Mungu atakuhukumu. Hiyo siku haiko mbali. Mungu anasema kuna siku inakuja. Mpendwa, kuna siku inakuja. Weka tayari moyo wako, geuka kutoka kwa njia mbaya, tayarisha moyo wako kwa kukutana na muumba wako. Hii siku inakuja, matendo yako yatahukumiwa. Kweli hakuna mwanadamu ana matendo mazuri. Mungu anataka utambue kwamba matendo yako yote, matendo yangu yote ni mabaya, na tukiondoka duniani leo tutahukumiwa kuingia jehanamu. Alafu anakuamuru utubu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hauna matendo mema, geuka kutoka kwa njia zako mbaya, mwamini Kristo kwa kutubu na kuiamini Injili. Hakuna mlevi anaingia, mlevi haingii paradiso. Mungu akubariki. Mlevi haingii paradiso, msherati haingii paradiso, mzinzi haingii paradiso, mtu ambaye anaishi maisha machafu haingii paradiso. Mungu anataka toba. Geuka kutoka kwa njia mbaya, geuka kutoka kwa njia mbaya kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Utaishi wewe nani? Wewe utaishi maisha machafu mpaka lini? Wewe utaishi maisha machafu mpaka lini? Utalala na mwanamke haujaoana naye mpaka lini? Utalala na bibi ya wenyewe mpaka lini? Utaenda kwa waganga mpaka lini? Geuka kutoka kwa njia mbaya. Ulevi utakuchoma milele. Mgeukie Yesu Kristo kwa kukiri dhambi, kwa kutubu na kuamini kazi aliyokufanyia pale msalabani. Ikimbie njia mbaya.
Mungu apendezwi na njia mbaya. Wafikiriaje? Jehanamu ni milele, Jehanamu ni milele. Wafikiriaje? Wafikiriaje? Ukiondoka duniani maisha yako milele, unafikiriaje? Utayapoteza kwa moto? Fanya marekebisho, fanya marekebisho. Ukiingia kwa kaburi hakuna marekebisho, hakuna marekebisho kwa jeneza. Marekebisho ni sahihi. Rekebishika kwa kuondoka kwa njia mbaya, rekebishika kwa kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Mungu apendezwi na uovu. Pepo mchafu wewe, uona mapepo wewe. Mungu apendezwi na njia mbaya. Geuka kutoka kwa njia mbaya. Mungu haipendi dhambi, ni aje unaisherekea? Mungu haipendi zinaa, ni aje unaisherekea? Mungu hapendi chuki, ni aje unaisherekea? Mungu hapendi ulevi, ni aje unakufurahisha? Geuka kutoka kwa njia mbaya, geuka kutoka kwa njia mbaya, umwamini Kristo, umwamini Kristo. Mungu haipendi dhambi, Mungu haipendi unapolala na bibi ya wenyewe. Mungu hapendezi nayo. Mbona unaisherekea? Mbona unaisherekea? Mbona dhambi inakufurahisha na unataka kuingia paradiso? Haiwezekane. Lazima, lazima ugeuke kwa moja. Hawezi mtumikia Mungu na shetani, hawezi mtumikia Mungu na ibilisi. Jichagulie leo, jichagulie leo, utamtumikia nani? Mungu haipendi njia mbaya. Yesu alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Mungu anaonyesha anakupenda na jinsi anavyochukia dhambi kwa kumtoa Yesu na kumsulubisha. Yesu aliyekuwa msalabani. Wewe cheka na unavuta bangi, hauna akili wewe. Unacheka na unavuta bangi, unacheka na unakula ugoro, waelekea kuzama, waenda kwa moto milele na unacheka. Njia zako ni mbaya, walala na malaya, walala na bibi za wenyewe, haujaoa, haujaolewa. Ikimbia zinaa, waangalia pornografia, ikimbia zinaa. Mungu apendezwi na zinaa, Mungu apendezwi na zinaa. Mrasia mmoja, malaya mmoja kutoka Russia anaua wanawake, anaua wanawake. Ni kwa nini? Wanawake hawako tayari kuja kwa Yesu Kristo. Huyu Mrasia angekuwa mwanaume, angekuwa mwanamke, angeua pia wanaume. Uko mahali hatarini, uko mahali hatarini bila Yesu Kristo. Tuko mahali hatarini bila Yesu Kristo. Kila kitu ni vanity, kila kitu ni ubatili. Ikimbie zinaa, ikimbie zinaa, kimbia, wachana nayo. Haujaoa, nenda uolewe. Haujaoa, nenda uoe. Ondoka kwa zinaa. Mungu apendezwi na dhambi, apendezwi na zinaa, apendezwi na ufisadi, apendezwi na ulevi. Paradiso haitakustiri, paradiso haitakustiri. Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo njia. Tubu dhambi zako, sikiri, wachana nazo, weka imani kwa Yesu Kristo. Hakuna shortcut, hakuna shortcut. Yesu ndiyo njia na itabadilika. Hakuna shortcut. Ikimbia zinaa, geuka kutoka kwa njia mbaya. Hakuna shortcut. Geuka kutoka kwa njia mbaya. Hakuna shortcut. Lazima ugeuke kwa dhambi, uache maisha ya kipuzi, maisha ya kipumbavu, maisha ambayo hayana msingi. We bangi na kudanganya, tubu dhambi wewe. Mungu anakuambia geuka kutoka kwa njia mbaya, geuka kutoka kwa njia mbaya na umwamini Kristo na uishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu.
Kuna uzima. Mungu si giza. Ondoka kwa giza, ondoka kwa matendo ya giza. Mungu ndani yake hakuna giza. Mungu ni nuru. Matendo yako ni nuru. Kiri mbele za Bwana, tubu, mwamini Kristo, ishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu, ndani ya Kristo Yesu. Mungu anataka toba.